Asifiwe. Kwa hivyo sauti ya Bwana ilipomjia, ndipo akaambiwa simama, na akaulizwa unafanya nini hapa? What are you doing here? Kuna watu leo Mungu anauliza ni nini unafanya hapo? Ni nini unafanya katika hiyo hali? Mungu anataka usimame, uinue macho kama Ibrahimu, utazame mbele, uone mahali baraka zako ziko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Ibrahimu, inuka, tazama mbele, mahali upeo wa macho yako itakapofika, hiyo nchi nimekupatia. Kwa hivyo hapa inalingana na ile nguvu ambayo iko katika macho yako. Kuna watu leo Mungu ananenea wainuke, watazame mbele, waache kuona hali ambazo wanapitia kwa leo. Praise the name of the Lord. Kuna watu leo Mungu anawauliza, hiyo kanyumba umetosheleka kwa miaka 10. Mungu anakuuliza unafanya nini? Anakuambia inuka, tazama mbele, uanze kuona magorofa, manyumba ya gari yanajengwa. Praise the name of the Lord. Inuka uangalie mbele. Lakini wewe unazunguka tu pale, umetosheleka pale kama Elija. Elija alikuwa nabii mkubwa, lakini alifika mahali akatosheleka. Hiyo ndio inatuonyesha ya kwamba tunahitaji kusikia sauti ya Bwana, kwa sababu ndiyo itakayotuinua na kututoa kwa zile level ambazo tumekwama kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji sauti ya Mungu. Haleluya. Wangapi wanahitaji sauti ya Bwana ikawainue kutoka mahali wako sasa? Sauti ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba wakati adui atakapokuja kama gharika, the spirit of the Lord will raise up a standard. Ya kwamba wakati adui atakapokuja kama gharika, Roho Mtakatifu atainua kiwango. Nayo sauti ya Bwana ndiyo itakayokunenea ikwambie, kanyaga huo mwamba. Roho ameinua kiwango, umepata mahali pa kukanyagisha miguu. We need the voice of God. Praise the name of the Lord. Sauti ya Bwana huponya, na sauti ya Bwana ni neno. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba alituma neno, nalo neno likawaponya. Kuna wengi wanahitajika tu walisikie, wapokee ujumbe wa Bwana, wapokee neno la Bwana, ile magonjwa imewatesa kwa muda mrefu ifike mwisho. Kuna wengine hata hamstahili kuwekewa mikono, ni neno tu liashiriwe, upokee uponyaji wako. Praise the name of the Lord. Kuna wengine hata Bwana atawanenea hiyo madawa unakunywa kwa kila siku, kila siku, kwa sababu kuna watu wanaishi kwa madawa. Kuna mwingine ataenda kushika hizo dawa tu aweke kwa mwili, Mungu amnenee. Praise the name of the Lord. Mama yangu alikuwa na hii ugonjwa ya diabetes, hii ya kisukari. Alikuwa anajidunga kila jioni. Jioni moja akiwa ameshika hiyo sindano hivi ajidunge, sauti ya Bwana ikamnenea, wachana hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ni ile inaambia kwa don't try this at, kama hauna hiyo imani usiache dawa. Uweze kusema mhubiri alisema niache dawa. Haleluya. Ni uinue imani yako na ufungue sikio lako la ndani la kiroho, usikie sauti wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengi wameacha madawa wakakufa. Haleluya. Kuna wengi wameacha madawa wakaangamia. Kama hauna uwezo wa kusikia sauti ya Bwana wewe mwenyewe, wewe endelea na dawa. Wewe endelea na hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Mungu atakapo inua hiyo imani yako ifike level nyingine. Lakini kwa sasa usiache. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu ni wale waombaji wa kitambo. Nasikiaga Mungu na ananenewa na Bwana.
Siku moja alinenewa na Bwana wakati my brother alipokufa, ile mdogo. Alikuwa anaamka kila asubuhi, anaangalia kaburi, analia. Anauliza Bwana, tangu lini nitakuwa ninaona hii kaburi hapa? Oragia Ngai ciũria kĩroko. Mwathani ngũtũra nyonaga kaburi gaka o gwakĩa. Asubuhi moja sauti ya Bwana ikamjia, ikamwambia, unaona hiyo kaburi? Hiyo inakufanyanga ulie kila siku. Akaambiwa na Bwana, hakuna kitu hapo. Hakuna kitu hapo. Mtoto wako nilimchukua. Praise the name of the Lord. Na hapo ndipo huzuni yake ilifika mwisho. Kuna wengine mnahitaji sauti ya Bwana iwanenee kwa ile mambo na zile hali ambazo mmekuwa mkizipitia. Kwa sababu sauti ya Bwana ndiyo itakayokupatia nguvu na ndiyo itakayokupatia tumaini. You need the voice of God. Hallelujah. You need to hear what God is saying upon your life. Mamangu alikuwa analia kila asubuhi. Mtoto wangu alienda, mtoto wangu alikufa. Bwana akamwambia pale hiyo kaburi hakuna kitu. Kutoka hapo moyo wake ukapona. Hata saa hii ukimuuliza hajuagi kama kuna kaburi. Hata ile miti ilikuwa imejengea kaburi alipasua yote akapika supu nayo. Na tulikuwa na mpango saa hiyo wa kujengea hiyo kaburi at least. Wakati alinenewa hiyo mambo tukaachana nayo. You need the voice of God. Sauti ya Bwana inaponya. Sauti ya Bwana inainua. Sauti ya Bwana inabadilisha hali. Praise the name of the Lord. Kuna ndimi nyingi zimenena kinyume nawe. Lakini neno la Bwana linasema nini katika Isaiah 54:17? I think nitamalizia na hilo neno. Isaiah 54:17. Biblia inasema Isaiah 54 mstari wa 17 inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa makosa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Biblia inasema kuhusu zile ndimi ambazo zimenena kinyume na wewe. Na usione watu wote kama ni marafiki zako. Kuna wengine mnacheka na wao, mnakula na wao, lakini ukiondoka kidogo makaji ya kuga na ukimuona na ukimuona. Haleluya. Kuna wengine wakikuangalia tu wanasemanga ukufe. Kuna wengine wakikuangalia tu kwa macho wanakurushia maroho machafu, wanakurushia magonjwa. Praise the name of the Lord. Lakini hapa nataka tuangalie kuhusu ulimi ambao Biblia inaongea juu yake, ya kwamba hakuna ulimi utakao kuhukumu, utakao kuinukia. Bwana Yesu asifiwe. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa makosa. Kwa hivyo hizo ndimi Bwana atatia sauti yake katika ulimi wako, na ndimi zote ambazo zimenena kinyume na maisha yako, Biblia inasema ya kwamba utazihukumu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ningependa tujifundishe kuongea maneno, tujifundishe kuashiria maneno, tujifundishe kutamka maneno ya baraka juu ya maisha yetu, juu ya familia, juu ya biashara. Inatuonyesha kwamba katika ulimi kuna nguvu ambazo Mungu ameweka pale. Kama Mungu anasema ya kwamba kila ulimi ambao utakuinukia wewe utahukumu ya kwamba kuwa ni makosa. Kwa hivyo kuna nguvu ambazo Mungu amekupatia. Praise the name of the Lord. Na kutoka siku ya leo ninakuombea Mungu atie neno lake katika kinywa chako, na ili neno lote la laana ambalo limenenwa kinyume na maisha yako uweze kulihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatuambiwi ya kwamba utaombewa, ya kwamba utawekelewa mikono, ya kwamba utapakwa mafuta, ya kwamba ati zile ndimi zimenena na wewe zikose nguvu. Biblia haiongei hivyo. Biblia inaongea kuhusu ulimi wako, ya kwamba zile ndimi zimenena against wewe utazinyamazisha. Na ndiposa katika ulimwengu wa roho kila maneno imenenwa kinyume, unastahili inuke useme kutoka siku ya leo, yote maneno imenenwa na kinyume na maisha yangu na inyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Yote maneno imenena kinyume na ndoa yangu, kinyume na biashara yangu, kutoka siku ya leo na inyamazisha. In the mighty name of Jesus. For it is not by power nor might, but by the Spirit of the living God. Praise the name of the Lord. Wengine wamelaaniwa tu bure bure, na hakuna kitu umefanya. Lakini Proverb inasema nini? Ya kwamba laana yote ambayo haina sababu. Acha nimalizie na hilo neno Proverb 26. Proverb 26 chapter 2 verse 2. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama payupayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Sijui kama umeshika hiyo maneno. Hebu tusomee kwa Biblia ya Kiingereza. Haleluya. Tusomee tu kwa Kiingereza. Hiyo neno ndio nataka tutamatishe nalo, kwa sababu hilo neno nataka sasa ulishike. Ndilo tutakalofunga ibada hii nalo. Bwana asifiwe. Kwa sababu wengi wamelaaniwa, wengine wamelaaniwa bure. Wengine maneno ilinenwa bure. Hakuna kitu umefanyia mtu, lakini anakuangalia na kudharau, anakuchukia, anakurushia maneno. Praise the name of the Lord. Wengine walipelekwa kwa waganga bila kujua, bila kuelewa, maneno ikatamkwa, lakini neno la Bwana linasema nini?
Inasema, as the bird by wandering, as the swallow by flying, so the curse causeless shall not come.
Kama shomoro katika kutangatanga kwake. Sijui mnajua shomoro ni nini? Ni gani? Ni yule ndege anaendaga kama jet. Si mnajua? Tule tudege tunaendaga hivi. Fua, fua, fua. Ndio inaitwa shomoro. Praise the name of the Lord. Biblia inasema laana yote umelaaniwa bila sababu, maneno yote imenenwa juu yako bila sababu, itatembea hivyo ikitoka kwako. Praise the name of the Lord. Itatembea hivyo ikitoka kwako. Hiyo laana watoto wako wamelaaniwa, hiyo laana jamii yenu imelaaniwa. Bible imesema kama shomoro, hiyo laana itashomoka hivyo. Praise the name of the Lord. Lakini watu wengi wamekaliwa na hiyo maneno kwa sababu hawaelewi neno la Bwana, walishike, walitamuke. Bwana, neno lako linasema ya kwamba laana yote haina sababu, haitapata mahali pa kujishikilia juu ya maisha yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Pia Bwana. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Nataka tuseme kwa pamoja, laana yote ambayo haina sababu juu ya maisha yangu leo inashomoka kama shomoro in the name of Jesus. Maneno yote ilinenwa kinyume na maisha yangu leo inachomoka katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Nataka tusimame sasa, nataka tudeclare hiyo maneno. Praise the name of the Lord. Nataka tupigane vita sasa, vita dakika 2, ukilitaja hilo neno la Bwana, kwa sababu maneno ni mengi yamenenwa kinyume na wewe. Mipango ni mingi imepangwa kinyume na maisha yako, lakini iambie siku ya leo kama shomoro. Haleluya! Kama nini? Kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama bayubayu. Huyo bayubayu ni yule mnyama anatembeaga usiku, yule anaitwa yule si panya na si ndege, karuhuhu ndiye anaitwa bayubayu. Kwa hivyo kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama bayubayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haitanipiga, haitapata mahali pa kujishikilia katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba sasa, neno la Bwana, declare the word of God upon your life, declare the word of God upon Twadeclare neno lako na neno lako tunalipokea, na kutoka siku ya leo tutapenya na tutafika mahali popote tulizuiliwa na maneno, mahali maadui walisimama wakafunga milango wakatamka maneno. Today we declare your word, Jehovah, upon our lives in the name of Jesus, tukiamurisha milango kufunguka, njia kutengenezeka katika jina la Yesu. Hiyo milima, hiyo milima tunainenea kwa jina la Yesu, ikasikie sauti ya Bwana. Hiyo jangwa, hiyo jangwa inatetemeshwa na sauti ya Bwana in the mighty name of Jesus. Hata jangwa inasikia sauti ya Bwana, hata milima inasikia sauti ya Bwana, hata bonde wakati wa Ezekieli lilisikia sauti ya Bwana, mifupa mikavu ikaweza kurejeshwa, ikaweza kupokea uhai in the mighty name of Jesus. Kuna watu Bwana anatia uhai siku ya leo. Kuna mifupa mikavu Bwana anatia uhai. Kuna matumaini Bwana anaashiria juu ya maisha ya watu wake. Twapokea, twapokea Bwana, twapokea uhai, twapokea uhai ulio katika neno la Bwana. In the mighty name of Jesus, we give you the glory, we give you the honor. In the mighty name of Jesus. Ni asante Bwana, ni asante Jehova. Twakupa sifa, twakupa heshima, twakupa utukufu. Bariki watu wako, bariki kanisa, ponya walio wagonjwa, inua wengi Jehova. Wengi wameteswa kwa muda mrefu na maneno iliyotamkwa siku ya leo. Hiyo maneno tunaicondemn kwa jina la Yesu. Hiyo maneno twaifuta katika ulimwengu wa rohoni, haitakuwa na uwezo tena, haitakuwa na nguvu tena juu ya maisha ya watu wa Mungu. Let the people of God be set free that they may serve the Lord. Watu wa Bwana wanawekwa huru, watu wanaashiriwa na ili watekeleze mapenzi ya Mungu aliye hai. Ni asante Bwana, twakuinua, twakupigia makofi ya shangwe na vigelegele. In the mighty name of Jesus, wacha tushangilie Bwana, tushangilie Bwana. Oh, hallelujah, hallelujah. We thank you Jesus. We thank you Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. May God bless you. Bwana watende mema na tutazidi kumtumainia Bwana. Haleluya. Kutoka siku ya leo elewa ya kwamba ulimi wako uko na upako, ulimi wako uko na nguvu kuharibu kila laana imenenwa kinyume na maisha yako. Asubuhi unapoamka, nenea biashara yako, nenea shughuli zako za kila siku, kwa sababu Bwana amekupea nguvu na amekupea huo uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu katikati yetu hajaokoka angependa kupeana maisha yake kwa Kristo? Haleluya, ili ahadi hizi za Bwana ukaweze kupelekana nazo. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ukiwa na Kristo, hii maneno yote, hizi vita utaziweza, hizi vita utazipigana katika jina la Yesu Kristo. We thank you Lord, we thank you Lord. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tumetamatisha ibada na wageni ndio watabaki tu kwa dakika chache,